Yes, karibu tena mwanamichezo katika dawati letu la kimichezo hapa Tanfootball TV, ikiwa ni kituo chako bora kabisa kinachotoa taarifa za kimichezo zenye uhakika ndani na nje ya soka la Tanzania. Tunazo taarifa kutoka kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini pia baada ya taarifa hizo tumepokea ujumbe kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa baada ya kusema kuwa naanza kwanza kwa kujulisha taarifa ya TFF inasema vipi. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa ni kosa kushirikiana na wadau ambao wamefungiwa. Ni muhimu kuzingatia kuwa wadau husika wamefungiwa baada ya kwenda kinyume na katiba, kanuni na taratibu zinazosimamia mpira wa miguu. Hivyo TFF inaendelea kufuatilia ukiukwaji huo ili kuchukua hatua stahiki. Wanafamilia wote wanao wajibu wa kuheshimu katiba, kanuni na taratibu zinazotawala mpira wa miguu. Pia waliofungiwa wanajiweka katika hatari ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu iwapo hawatatumikia adhabu zao kikamilifu. Jemedari Saidi amesema KIBOGOYO anatishia kung'ata. Hii nchi ina masantura zaidi ya yale ya ngoma ya Mpwita. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yaani TFF, wakitoa onyo kwa viongozi ambao wamefungiwa kujihusisha na mpira wa miguu mara baada ya kuwa wamefungiwa. Lakini wengi wamekuja na mawazo na maoni kwamba hii taarifa inakwenda kumgusa Haji Sunday Manara ambaye amefungiwa kwa kutokuhusika katika soka la Tanzania ndani na nje kwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10. Haji Manara alionekana katika siku ya wananchi wakifanya treble parade katika viwanja vya Jangwani pale akisherehesha katika hafla hiyo, lakini pia ameonekana katika hafla ya timu Kiba na timu Samatta akisema kuna kauli alikuwa anauliza kocha Julio Kihwelo akimuuliza, je, hata kesho siruhusiwi kufika uwanjani? Kocha akamwambia hapana, unaruhusiwa. Kwa hiyo leo asubuhi Juni 20, taarifa imetoka kwamba wale wote ambao wanahusika na ushirikiano na watu ambao wamekwisha kufungiwa kutokana na kuenda kinyume na taratibu na kanuni zinazoongoza mpira wa miguu, basi watachukuliwa hatua. Lakini pia hawa ambao wameshindwa kufuata adhabu ambayo wamepewa pia watachukuliwa hatua zaidi. Je, nini maoni yako kuhusu ujumbe huu ambao